Leo tunaingia kwenye module yetu ya tatu ya Excel na tutapitia vitu kadha wa kadha. Kitu cha kwanza tutazungumzia kuhusu issue ya format cells, lakini tutajikita kwenye namba. Mnakumbuka mara mwisho tulipitia hiki kipengele, lakini tuliangalia vitu vingine muda wa kutosha, kwa hiyo tukawa tumeacha namba. Lakini kitu kitakachofuata baada ya hiyo tutaangalia kuhusu row height pamoja na column width, namna gani ya kuseti height unaotaka pamoja na ya row height pamoja na column width. Lakini pia tutaangalia how to protect sheets. Tuliangalia kwa sehemu fulani last time namna ya kuprotect sheet kwa kutumia password kama mnakumbuka, lakini tutaenda kuangalia kwa mara nyingine tena kwa namna tofauti. Lakini kitu kingine tutaangalia vitu ambavyo vinaitwa hyperlinks. Na tukishatoka kwenye hyperlinks tutamalizia na basic Excel shortcuts. Kuna kitu kimoja hapa, kama muda utatosha tutaenda kwenye auto shapes, lakini hivi ndio vitu ambavyo tutakavyoviangalia siku ya leo. Sasa tutaenda moja kwa moja kwenye Excel sheet. Ngoja ni stop sharing, alafu tuweze kwenda kwenye Excel sheet. Oh, tuchukue hii hapa. Nafikiri tuchukue blank ndio inaweza kawa nzuri, tuchukue blank. Blank Excel sheet nafanyaje ili kwamba nipate blank? Nipo kwenye Excel sheet hiyo ambaye inaitwa kituo. Ili nipate sheet mpya nafanyaje? Nipate workbook mpya, sio sheet.
Control N.
Okay, shortcut control N, lakini bado naweza nikatumia hata hii hapa nikaweka sheet mpya kwenye hii plus sign hapa nikapata sheet mpya. Sasa tukliki sehemu yoyote kwenye cell yoyote hapa, kwenda kwenye format cell naendaje? Shortcut
Yeah, control one nafikiri.
Control 1, si ndio? Mtakumbuka kwamba katika format cells tulishapitia hizi tabs zingine. Kuna alignment, font, border, fill pamoja na protection, lakini baadaye tutarudi tena kwenye protection. Lakini leo tutaangalia kwenye hiyo tab ya namba na tutaangalia baadhi ya vitu. Kwa mfano kuna hiyo tab ya general, lakini kuna tab ya namba, alafu kuna currency, kuna accounting, kuna tarehe na vitu vingine. By default inakuwa general. General maana yake unaweza kuandika chochote kile, iwe namba au iwe text. Na unaposema text nafikiri tunafahamu text inaweza kawa herufi mchanganyiko na namba, si inaweza kawa decimals, vyote vinaitwa ni text. Lakini namba inakuwa ni namba kama namba. Kwa hiyo by default kila cell inakuwa kwenye general. Inakuwa kwenye general. Ukienda kwenye number format inakuwa kwenye general. Lakini sasa wewe unaweza ukaifanya iwe namba au iwe percentage. Kwa mfano, labda tuandike namba yoyote, namba zozote zile. Hizi ni namba zetu. Sasa kwenye namba naweza nikaformat muonekano wa namba uweje kwa kuweka koma. Unajua unapoweka koma kila nani namba tatu zinaitwa tarakimu, tarakimu tatu kulia unaweka koma, alafu then naweza nikaweka decimal places. Sasa nafanyaje? Nachagua ile eneo ambalo nataka kuformat. Namba zangu ni hizi hapa, kwa hiyo nachagua hizi hapa, lakini naweza nikarahisisha nikakliki tu hapa juu. Kwa hiyo hapo na kliki kuanzia cell ya F1, hii cell na ni cell ya kwanza hadi cell ya mwisho kule ambaye ni F milioni 1 sina kitu. Kwa hiyo zote zinakuwa zipo kwenye number format, zinakuwa kwenye number format. Kwa hiyo nikiklik hivi namba zozote nitakazoziandika kwa zitabehave kama hizi hapa, kwa sababu nimechagua, nimeselect column F. Kwa hiyo column F na kwenda kwenye format cell kama tulivyosema, shortcut ni control 1. Alafu sasa nakuja kwenye namba. Unaona, nikija kwenye namba hapa by default inaniandikia two decimal places. Kwa hiyo two decimal places nikiklik OK, unaona zinatokea hapo two decimal places. Kwa hiyo nikiandika namba yoyote labda hiyo namba pointi mbili moja itanipa hiyo kwa sababu ni two decimal places. Nikiandika namba hiyo 0.29, 0.219, alafu nikipress enter ina round off. Nafikiri tunafahamu sheria kwamba kuanzia tano na kuendelea inakaribisha kwenye the nearest decimal places, decimal place. Ila namba hii niliweka 2 decimal places. Niki control 1 nikarudi tena kwenye format nikaongeza hizi decimal places kutoka 2 nikaweka 3, nikija nikibonyeza okay, inarudi kwenye ile niliyoandika kwa sababu niliandika 0.219. Again naweza nikaja tena na select namba zangu control 1, nataka kuzipa muonekano mwingine, na hapa nipo kwenye tab ya namba, then kwenye category nakuja pia kwenye namba, naweka tiki hapa, anasema use a thousand separator, yani kila baada ya thousand inaweka koma, tunafahamu. Nikiweka tiki hapo, nikija okay, unaona inaniwekea hizo separators. Kitu kingine nikiselect hizi namba nikaenda kwenye control 1 kwenye format, option nyingine ambayo napata ni currency. Labda turudi kule kule, ngoja turudi kule kule. Kumbuka kwamba niliselect column F nikasema kwamba hii formatting ambayo nimeweka ita apply kuanzia seli ya kwanza ambayo ni F1 hii hapa hadi seli ya mwisho kabisa kwenye F, hadi seli ya mwisho ambayo ni seli ya F sijui milioni 1 na kitu. Kwa hiyo chochote nitakachokiandika, kwa mfano hapa nikiandika hiyo namba nika press enter, unaona imeweka koma alafu ikaweka two decimal places. Kwa hiyo ita behave kwenye column nzima ya F kwa sababu niliclick hapa juu, lakini ningekuwa nimeselect tu hapa peke yake, kwa hiyo manake ile formatting yangu inge apply kuanzia F1 hadi kwenye F8. Kwa hiyo kuanzia F9 na kuendelea hadi mwisho kule kwenye nth cell, hiyo formatting isingeweza kuapply. Kwa pale ambapo una select ndipo ambapo sasa ile command zako zinafanya kazi. Haya, sasa tuje Namna nyingine, nimeselect column yote hiyo, pia ningeweza kuselect hata hapa kuanzia F1 hadi F8. Ngoja tuchukue column yote tu. Naenda tena control 1. Naenda kwenye currency. Unaona symbol ya currency hapa. Nimeenda currency afu ikanipa hii symbol. Hii symbol ni ya dola, si ndio jamani? Haya, na press okay. Unaona inaletea dola kama prefix, inaitwa prefix kabla ya hiyo namba, inaletea dollar sign. Nikitaka, kwa hiyo manake chochote nitakachoandika, nikiandika namba nyingine hapa, ile dollar sign ita apply kabla ya ile namba. Hiyo ni currency. Lakini nikitaka kwa mfano nibadilishe iende kwenye T shillings, na select, alafu naenda kwenye control 1, alafu nakuja hapa, nipo kwenye currency, nakuja chini kwenye custom. Is it custom? Okay, let me check. So not hapa hapa kwenye currency, nipo kwenye currency, so custom currency. Then kwenye symbol hapa nakuja kuchagua T shillings. T shillings TZ hii hapa nachagua, then okay. Unaona, kwa hiyo imebadilika kwenda kwenye T shillings kwa sababu kwenye format nilishaandika currency. Kwa hiyo currency maana yake inaweza ikawa dola, ikawa euro, ikawa yen, ikawa rand, ikawa Uganda shilling, ikawa Tanzanian shilling. Kwa hiyo itatangulia na hiyo symbol ya currency. Kwa hiyo kama ingekuwa ni Uganda na select control 1, naweza nikaandika tu itatokea UG tayari iko hapa Uganda yapo, nikiklik hapo, kwa hiyo itakuwa ni Uganda hapo, currency ya Uganda. Kitu kingine namna ambavyo tunaweza tukatumia kuformat cells kwenye issue ya tarehe, date. Nikiandika tarehe kwa mfano pa tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2022, nikipress enter inaonekana hivyo. Sasa naweza nikataka ni format kwenye mfumo wa DD dash MMM dash YYYY. Hiyo inamaanisha nini? Kwamba nikiformat tarehe zangu ambazo ni column E kwenye format ya DD, manake nitaanza na tarehe. Kwa mfano kama ni tarehe 9 itakuwa ni 09 kwa sababu ni DD. Kama tarehe 10 itakuwa hiyo ni 10, kama ni 13 13. Lakini kama ni single digit, kwa sababu nimeformat EDD, manake tarehe yangu itakuwa kwenye two digits. Two digits. Kwa hiyo kama ni tarehe 2 itaanza na 02. Alafu dash triple M inamaanisha kwamba mwezi wangu utakuwa kwenye herufi tatu. Kwa mfano Oktoba itakuwa ni Oct, Disemba itakuwa ni Des, Novemba Nov na kuendelea. Alafu dash Y ni year. Kwa hiyo year itakuwa na digits 4. Itakuwa na digits 4. Sasa hapa nikisema niandike kwa mfano niandike tarehe 8, ngoja nirudi tena niandike tarehe 8 chini yake kwenye format hiyo ya DD dash triple M dash YYYY. Nikiandika dash afu mwezi huu ni Julai, nikiandika Julai dash 2022. Hii hapa ndo format yangu hapa kwenye D1. Nikipress enter, unaona inavyoniandikia, itaandika tarehe imeweka digit moja, Mwezi imeandika, imeacha, imeweka herufi tatu sawa na hapa, lakini mwaka pia imeweka digits mbili badala ya nne. Sasa ngoja nifute hapa, ni format, na unaweza ukaformat bila kabla hata hujaandika. Na unapokuwa una design labda template, unataka mtu anapojaza tarehe zionekane kwa mfumo fulani, anapojaza currency zianze labda na T shillings ili kuonyesha kwamba ni currency. Unaweza ukaseti hizo ukaformat kabisa hizo seli, unaziacha blank, lakini unakuwa tayari umeshafanya formatting. Kwa hiyo mtu anapojaza inampeleka kwenye ile ile formatting ambayo umechagua. Sasa nimeselect column E, nataka tarehe niziandike kwenye format hii hapa ya DD dash triple M dash YYYY. Kwa hiyo nabonyeza control 1. Nakuja kwenye date. Hapa kwenye date, sorry, na click hapa control 1 date, okay. Kwa hiyo nimepeleka kwenye date, lakini date nataka nipeleke kwenye format ambayo naitaka, kwa sababu hapa nimepeleka kwenye date, lakini nikiandika kwa mfano 07 leo tarehe 7, tarehe 8 dash Julai dash 2022, unaona ninavyoniandikia kweli. Kompyuta ina sense kwamba hiyo ni tarehe, lakini format kwa sababu nilishaipeleka kwenye date, lakini format bado ni ile ile. Kwa hiyo na click hapo, nakuja control 1, nakuja tayari nipo kwenye date kama ambavyo unaona hapa selection yangu ipo kwenye date. Nikitoka hapa nakuja sasa kwenye custom, unaona, alafu anasema type. Sasa hapa naondoa hii iliyopo kwa sababu hii inaonekana ndio ile pale, yani hii month date, alafu hii ndio ile iliyopo. Kwa hiyo natoa hiyo, naandika DD dash triple M dash YYYY na click OK. Ngoja niandike tarehe sasa. Leo tarehe 7, tarehe 8 mwezi wa 7. Hata nikiandika herufi ndogo baadaye ita sense kwamba mwezi unatakiwa uanze kwa herufi kubwa. Unaona? Kwa hiyo hii format hapa ni sawa na hii format. Ni DD alafu mwezi una herufi tatu na mwaka una digits 4. Na pia unaweza ukaandika bila kuweka dashi, nikaandika 8. At 0 naweza nisiconsider, nikaweka space, nikaandika Julai, nikaweka space, nikaandika 2022. Nikipress enter itakuwa kama hiyo ya juu. Unaona? Kwa hiyo sio lazima niandike tarehe 8 dash Julai dash 2022, sio lazima. Naweza nikaandika tarehe 9 Julai 2022. Yenyewe itaweka format hii ambayo tayari mimi nilisha icommand hapo mara kwanza. Kwa hiyo ndo namna ya kutumia hiyo formatting. Kitu kingine tuje kwenye control 1, tuje kuangalia kitu gani kingine tunaweza tukafanya. Control 1. Kwenye percentage hivyo hivyo. Kwenye percentage kwa mfano nikisema 25 gawanya kwa 100, hiyo ni 25%. Nikipress enter itanipa decimal places. Ili nipe percentage, narudi tena hapa hapa control 1, na kuja kwenye percentage. Tayari amenichagulia by default hii percentage yangu itakuwa na 2 decimal places. Kwa hiyo nikiklik OK inanipeleka kwenye percentage 25%. Nikitaka niondoe decimal places na click tena hapa control 1, decimal places ni 0. Nikiklik hapa, kwa hiyo inakuwa imeondoa decimal places. Tuje kitu kingine, kwa mfano unaandika namba ya simu. Tuchukue namba ya simu. Namba yangu ni 0754544158. Unaona imeondoa zero. Tumeona jamani, eh? Imeondoa zero. Sasa ninapotengeneza Excel template ili kwamba iweze kuconsider zero, kwa hiyo nita select seli zote zile, lakini kwa kesi yangu mimi naomba tu ni select seli hapa na select namba ya simu ina digit ngapi? 10 kama sijakosea. 1 2 3 4 5 6 7 8 9, na ile zero ambayo nimeacha ni digit ya 10. Excel inaondoa zero, hiyo namba ya kwanza zero inaondoa. Kwa hiyo nakuja na click hapa, alafu then nakuja control 1. Imenipeleka kwenye general. Kumbuka huku chini siku format, niliformat tu hiyo cell ya juu hapo B4 ambayo ina 25%, lakini cell zingine sikuziformat. Kwa hiyo by default inakuwa ipo kwenye general. Okay, sasa mimi nataka ianze na zero. Nakuja hapa kwenye custom, alafu nakuja kwenye neno general hapa, naweka 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5. Hizo ndo namba 10 kwenye namba ya simu, alafu na click OK. Nikiclick OK, unaona inaniwekea zero, inaanza na zero. Kwa hiyo kama nina namba za simu, ukiona mtu ameandika namba za simu hazina zero, wala usipate shida. Unaenda tu na select zote, alafu then control 1, alafu unaenda kwenye format, pale kwenye general unaenda una custom au una customize, then unapeleka kwenye digit 10 kwa sababu namba ya simu ina digit 10. Okay. Nafikiri kwa sasa kwenye number tab, kwenye format cells, hiyo dialog box nafikiri inatosha. Twende eneo lingine, na tutakuwa tunakuja tunaenda mbele na sehemu zingine tunachukua vitu vya nyuma tunaingiza huku mbele, tunaendelea. Ila kwa sasa nafikiri tunaweza tukaishia hapa kwenye kuformat cells, kwenye ile tab ambayo tulikuwa tumeacha, tab ya namba. Kumbuka kwenye format cells tulifanya alignment, tukaja kwenye font border, tukaenda kwenye fill, tukaja kwenye protection. Yeah, protection kama protection hatukiongelea samani. Kwa hiyo tutakuja nafikiri hapo mbele kidogo. Protection ni kama hatukuiongelea. Yeah. Kwa hiyo tufunge hapa. Okay. Tukitoka hapo ramani yetu inatuambia tunaenda wapi?
Tunakwenda row height and column.
Okay, tunaenda kwenye row 8, si ndio? Row height and column width. Ngoja ni share tena, nirudi hapa na share. Sometimes unaweza ukataka kuweka row zako pamoja na column zifanane kwa maana ya width. Width ni upana, si ndio? Width ni upana, si ndio? Upana wa hizi column zako A, B, C na kuendelea, ukataka ziwe na width ambayo inafanana. Kwa mfano tuchukue hapa F1. Hii width ya F1 ni ngapi? Nikiklik hapa F1 nakuja kwenye format hapa, alafu kuna sehemu imeandikwa column width. Nikiklik column width naona kwamba hapo hiyo width au upana wa column F ni 27.36 hapo. Naweza nikabadilisha nikasema labda hata 28, alafu okay, kwa hiyo itaongezeka kidogo kama ambavyo umeona. Sasa naweza nikataka column zangu zote zilingane. Wakati mwingine unatengeneza kitu ambacho labda miezi, unataka column zako zilingane, unakuja hapo. Kwa hiyo na select, ngoja ni select column, ni select workbook yote. Nikitaka kuselect workbook yote nakuja hapa, si kama mnaona kwenye kona hapa, Mnaona hapo kwenye kona hapa, hapa kuna kialama fulani hapa, kipembe tatu, tunakiona hivi? Watu hapo kweli, mbona kimya?
Tupo.
Tupo.
Tupo tunafuatilia.
Tupo, tupo.
Tupo mtumishi.
Tunaona,
Tumekodoa macho, tumekodoa macho.
Nakuja hapa hapa, unaona kwenye kalama kangu kwa kujumlisha na click hapa hapo
tunaona brother.
Ya, tunakiona.
Nimeselect workbook yote, yani kuanzia seli A1 hadi seli ya milioni 1 kule chini na kwenda kulia kote nimeselect hapa. Kwa hiyo baada ya kuselect hapo nakuja kwenye format, alafu nakuja kwenye ilikuwa ni column width, naweka 28. Kwa hiyo column zangu zote zitakuwa na hiyo width ya 28. Unaona? Hizi zote zinalingana na hii column F hapa zote. Kwa mfano unaweza ukawa na kitu gani? Ukawa labda na miezi umeandika labda Januari, ukaandika Feb, March, Aprili, Mei. Sasa ukiangalia watu unakuta anakuwa na kazi ambayo hizi column hazipendezi. Alafu mimi binafsi kwa kweli huwa nakuwa na allergy. Yaani nikiona mtu ameniletea kazi ambayo haina mvuto huwa nakuwa na allergy yani. Napata shida. Lakini hapa unaangalia hii miezi ipo kwenye herufi tatu yote. Labda naweza nika bold. Sawa? Naweza nika bold. Sasa naweza nikaangalia na click, nikikliki hapa, sinipo kwenye cell, nika click hapa, nika double click. Inamaanisha kwamba hii hapa itaenda na kufit exactly hapa. Kuna watu wengine huwa wanafanya hivi. Kwa mfano, kuna vitu havionekani kama hivyo, si unaona eh? Mtu anavuta kwa mkono hivi. Sasa ukivuta kwa mkono kuna space nyingine unaweza ukaacha, lakini ukija hapa uka double click itafit exactly kwenye, yani huu mstari wako utaishia pale ambapo text yako inaishia. Kwa hiyo baada ya hapo nakuja kuangalia, je, upana wa hii column E. Naweza nikaklik hata seli moja kwa sababu hata nikikliki hapa upana wake utakuwa sawa na hapa na upana wake utakuwa ni sawa na hapa. Kwa hiyo naweza nikakliki column yote nikakliki cell moja napozungumzia issue ya upana wa column. Nakuja hapa format, nikiangalia column width inaniambia ni 7.82. Okay? Sasa nataka hizi zote kuanzia A na kuendelea ziwe na upana sawa. Kwa hiyo na select hadi hapa. Nakuja kwenye format, column width ni 7.82. Ongeza kuandika 8, ni wewe tunavyopenda. Nikiklik OK, kwa hiyo column zangu utakuta zinalingana kabisa. Januari, Februari, Machi, Aprili zote zinalingana. Au sometimes unaweza ukawa na miezi labda umeandika kwa kirefu Januari, Februari, March, Aprili na kuendelea. Sasa ukiangalia hapa kuna miezi mingine mirefu, mingine mifupi. Kwa hiyo unakuta hizi columns zinafanya nini?
Column width zinatofautiana. Kwa mfano column width ya Aprili au column D ni tofauti na column width ya February au column B. Kwa hiyo mimi naangalia mwezi mrefu ni upi? Mwezi mrefu ni Februari ambayo column width yake itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo nikiklik popote pale, nakuja kwenye format, nakuja kwenye column width. Kuna mtu naona anavunja vyombo, inaniambia ni 14. Column width ya Februari au column B ni 14. Kwa hiyo na select zote au naweza nika select huku juu, alafu nakuja format, column width, naweka 14, click OK. Kwa nakuta zote zinalingana. Kitu kingine naweza, ngoja nifute kabisa, naweza nika select column zangu zikalingana kwa kukadiria. Nikiselect hapa ambayo ina select the entire worksheet, alafu navuta sehemu yoyote ile, naweza nikavuta hapa, unaona zinalingana zote, zitalingana zote, yani zitalingana, yani column width zote zitakuwa zinalingana kwenye worksheet yote. Nikirudisha huko na zenyewe, kwa sababu nimeselect zote.
Umeongeza?
Na pia tukija sasa kwenye upande wa nini? Tukija kwenye upande wa row height, hizi ni columns. Tunafahamu jamani? Naona kuna kelele fulani. Hizi ni columns, lakini ukija hivi horizontally tunaziita rows. Sawa? Rows. Sasa naweza row height nikachagua au nikaweka height ambayo naitaka. Kwa mfano nikiklik hapa, nikaja kwenye format, nikaja kwenye row height, inaniambia height ya row yangu ni 26. Kwa hiyo naweza nikaweka 45, nikaklik OK. Unaona imeongezeka height ya row yangu. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba una vitu ambavyo unahitaji labda specific row height unataka uiweke kwa kazi yako. Kwa hiyo namna ya kufanya ndio hivyo. Na pia kama nilivyofanya mara ya kwanza kwa kesi ya column, naweza nika click hapa worksheet yote alafu nikapeleka juu, kwa hiyo ita resize row height. Nikipeleka hivi ina resize column height. Hiyo ndo namna ya kuweka row height pamoja na column width. Unaweza ukapanga wewe unavyotaka. Okay, kuna mtu anasema naomba tuzime mic zetu. Okay, baada ya kutoka hapo kitu ambacho kinafuata ni kuprotect sheet. Tunaona jamani eh?
Ndio.
Ndiyo mwalimu.
Okay, sawa. Ngoja nichague sheet ambayo tutaenda kuiprotect. Nilikuwa na sheet moja ya iko hapa. Good. Ngoja ni share. Tunaona hiyo sheet eh? Tunaiona jamani?
Yeah, inaonekana.
Jina lake ni nini?
Mbinguni Kuzuri Child and Youth Development Center.
Youth Development Center. TZ hiyo 3.9.
Hiyo ni title, sio jina la sheet jamani.
Yes.
Calculator.
Eh?
Hilo sio jina la sheet.
Calculator, salary calculator.
TZ099 salary calculator. Hii hapa chini. Hiyo ndio jina la sheet. Sawa? Juu hapa ni jina la workbook.
Sawa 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 sawa.
Japokuwa inafanana, unaona, lakini ni jina la workbook. Kwa hiyo workbook nimeipa jina ambayo inafanana na worksheet. Kwa hiyo jina la worksheet ni hapa. Sasa ukija hapa kwenye workbook yako, kwenye hii sheet nini? Hii ni salary calculator. Nilitengeneza salary calculator kwa ajili ya vituo vyangu kuweza kusaidia ili kuweza kujua, je, hawa wapendwa wanacheza kwenye 30% au wamezidi? Maana sio rahisi wakati mwingine. Kwa hiyo nikatengeneza hiyo sheet ambayo unaweka mishahara ya watendakazi, lakini pia kuna sehemu unaweka posho za CYT kwa wiki. CYT wote wanalipwa shilingi ngapi kwa wiki? Kwa sababu mwezi kuna miezi na wiki 5, miezi mingine na wiki ina wiki 4. Kwa hiyo mimi niliconsider kwa wiki CYT wote wanalipwa shilingi ngapi, na mwaka najua mwaka una wiki 52. Kwa hiyo nikaweka formula hapo ili kuweza kunisaidia. Sasa unaweza ukampa mtu mwingine atumie worksheet hii. Unapompa mtu atumie worksheet hii au template, tuseme template ya unatamani mtu asibadilishe vitu. Kuna vitu ambavyo utamani abadilishe. Kwa mfano hapo kwenye worksheet yetu ukiangalia, nikija nikiklik hapa, unaona nimefuta kila kitu. Si mnaona?
Ndiyo.
Naomba nipunguze haya mavitu hapa, ma command buttons. Nikiklik hapa nabakiwa na tabs. Nikizitaka nakuja home au popote zinarudi. Sasa unaona mtu anaweza akafuta. Nimeundo, nilifuta nikaundo, nimebonyeza Control Z. Control Z kwa undo. Sasa nataka ni protect hii sheet yangu ili mtu asiweze kutamper nayo. Nafanyaje? Naomba mniambie. Nafanyaje? Nataka mtu atumie lakini asidelete. Nafanyaje? How do I protect my sheet? How do I protect?
Una seti unaweka password kwenye kwenye sheet name.
Hmm? Ehe, okay. Haya, niambie. Nakuja hapa, sheet yangu hii hapa. Na right click, si ndio?
Eh.
Ehe.
Protect sheet.
Protect, si ndio? Password naandika mama. Okay?
Sawa.
Ananipa password, ni confirm, naandika tena mama. Okay. Haya, nampa mtu worksheet, si ndio? Ili ajaze. Sasa hataweza kujaza. Yaani nitakuwa nimeprotect alafu hataweza kujaza. Sitakuwa nimemsaidia. Umeona? Umeona jamani? Sitakuwa nimemsaidia. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba natakiwa ni protect baadhi ya maeneo na maeneo mengine niaache. Ni sawa? Sasa inabidi niondoe protection. Nakuja tena right click kwa sababu hapa siwezi kufanya chochote. Unaona? Nakuja right click, Unprotect. Itanidai password. Okay, tuliweka mama, kwa hiyo tunaondoa. Kwa hiyo sasa naweza nikadelete na kufanya chochote. Sasa unapotengeneza template lazima umruhusu mtu aweze kujaza maeneo fulani, lakini maeneo mengine asiweze kujaza. Ni sawa? Yaani yabaki vile vile. Kwa mfano hapa nimeweka mratibu, mhasibu, mwanajamii, HBI. Sasa nataka nizuie mtu asije akaandika labda mpishi, sijui seremala, sijui mshonaji nani, akaweka vitu wadhifa ambao anaotaka yeye. Nataka ibaki hivyo hivyo. Alafu nataka pengine Mbinguni Kuzuri Child and Youth Development Center, hii title ibaki kama ilivyo. Kitu gani kingine ambacho natakiwa ni kibaki kama kilivyo? Kitu gani?
Hiyo kwenye tab ya
Posho za walimu.
Eh?
pili
Na hii formula hapa, si ndio?
Kwenye tab ya
Ujue kuna wachungaji wengine anamwamini mtu au mwajiri anakwambia we nenda kajaze tu, kama haijazidi 30% hakuna shida. Sasa ukinipa mimi template kama hii, nitakuja hapa. Umeona hii percentage? Umeiona eh?
Ndio.
Ehe.
Ndio.
Ngoja tubadilishe basic salary hapa 900,000. Unaona ilivyofanya?
Ndio.
Nimeseti kwamba ikizidi 30%, ikizidi 29% ionyeshe red. Sasa hizi formula tutakuja kujifunza baadaye. Kwa hiyo si nani yangu sio hiyo. Sitaki yani kwamba ujue kwamba hii inafanyaje kazi. Hiyo sio focus. Unaona ikiwa 29 pia na yenyewe ina nimeiseti. Kwa hiyo mimi naweza nikafanyaje? Uliona niliweka 900,000, si ndio? Ikaniwekea nyekundu kwamba nimezidi kiwango. Sasa mimi akinipa kama nataka nimedhamiria kabisa kumanuva, nitakuja hapa 500,000 haina shida, calculator inasema ni 27%, kwa hiyo sijazidi. Mimi nitakuja kwenye formula hapa. Hii formula si umeniachia wazi, uja protect. Nitakuja hapa nitaweka, nitatoa 300,000. Hapana, no. Na sidhani kama ni hapa, sio hapa. Hii formula naangalia inaathiriwa na wapi? Hii formula inaathiriwa na G13. Nikikliki hapa kwenye hii formula yangu naona kwamba variables hapa ni G9 pamoja na E13. Kwa hiyo G9 ikibadilika na E13 ikibadilika ndio zinasababisha na hii ibadilike. Kwa hiyo G9 iko wapi? G9 ni hii hapa. Jumla ya mishahara ya watendakazi na CYT kwa mwaka hapa. Sasa nachokifanya hapa mimi naweka hapa, alafu nakuja hapa labda hii formula sio hapa, natoa 300,000. Ya, nimetoa 300,000. Umeona? Sasa nakuja hapa, nimebadilisha formula, nakuja hapa naweka 900,000. Oh, ngoja, 800,000. Haibadilike, 700,000. Okay, labda tuje hapa niseme toa 500,000 au toa 600,000.
Hivi nafanya kitu ambacho ni sahihi kweli au kuna kitu? Kuna kitu hapana, nafikiri kuna kitu ambacho
Naona kama unaipunguza.
Ilitakiwa ni nafikiri nijumlishe hapa. Weka jumlisha. Yaani nataka tu niharibu formula. Ukijumlisha ndio inapungua? Inaongezeka bwana. Nikijumlisha inaongezeka. Nataka asilimia ipungue. Nataka ipungue. Imepungua? Okay, labda tuweke hapa, ngoja tuweke 800,000 tuone. 700,000. Unaona eh? Nikiweka 800,000 inaniambia nyekundu. Sasa ilitakiwa mshahara wangu kimsingi usizidi shilingi ngapi? Usizidi 600,000, lakini mimi nakuja nacheza na formula kama nilivyoonyesha hapo. Alafu hapa nakuja naweka 700,000. 750,000 labda. 750,000 imenikatalia. Unaona 730,000. Kwa hiyo mshahara ilitakiwa ningeweka 600,000, manake tungekuwa tunafika labda 30%, lakini mimi nacheza na formula. Kwa hiyo nikienda nikimuonyesha mtu ambaye hii bwana haijavuka 30%. Si ni PF aliwatumia template, si ndio? Kwa hiyo nikafanya marekebisho hapo. Sasa kitu ambacho nilitakiwa wakati natengeneza template ya namna hii niweze kuiprotect, hasa template ambayo ni sensitive, nitakiwa ni protect. Ima anasema amependa formula. Okay, haina shida. Template, I mean template. Sasa kitu ambacho natakiwa ni kidhibiti, ni kiprotect, hasa ni formula. Formula zangu ni zipi? Utajuaje kama ni formula? Napokliki utaiona hapa kwenye formula bar. Kwa mfano nikikliki hapa 150, unaona hapa ni 150 na hapa ni 150. Kwa hiyo maana yake hiyo sio formula, si ndio? Hakuna formula hapa. Yaani kwenye hii column hakuna formula. Hizi ni sehemu ambazo mtu anajaza. Lakini nikija nikikliki hapa pia hakuna formula. NSSF kutoka kwa mwajiri, unaona kuna formula. Si unaona huku juu eh? Manake hapa kuna formula hapa. Kwa hiyo hapa inatakiwa nipalinde. Hapa nipalinde. Na WCF ina calculate ni 1% na yenyewe kutoka pale. Na penyewe ni formula inatakiwa nilinde. Jumla kwa mwaka na yenyewe ni formula, unaona si ni sum nini? Hizi zote ni formula. Hizi zote ni formula. Hii hapa percent ni formula. Inatakiwa niilinde. Tunaona mtu alikuwa anaonekana kwamba hajazidi, lakini baada ya kuondoa ule mtego alioweka hapa inaonyesha kwamba amezidi, si ndio? Kwa hiyo itakia pengine awe na 600,000 tu. Yeye akajiwekea 700,000 kwa sababu alicheza na formula hapa. Kwa hiyo inatakiwa nilinde, lakini sehemu nyingine hapa ni formula, inatakiwa nipalinde. Kila kwenye formula natakiwa nipalinde. Sasa kitu ambacho tunakifanya, uki right click hapa ukaenda kwenye kuprotect, ukaweka password, ina protect worksheet yako yote, kila kitu kama ambavyo tumeona hapo awali. Sawa wapendwa? Ita protect kila kitu, kwa hiyo utashindwa kufanya chochote. Na Excel by default kila kitu kwenye sheet yako huwa kinakuwa protected.
Sio kama mnanielewa. Ngoja tu select worksheet yote. Kuselect worksheet yote, mnakumbuka niliwaambia tunakuja hapa kwenye aka kaalama. Nikiclick hivi nakuwa nimeselect kila kitu. Alafu twende kwenye control 1. Tukitoka tukibonyeza control 1 tunakuja kwenye protection. Hapa uzuri, ngoja. Huwa inakuwa hivi. Ngoja nirudi hapa. Ukiklik hapa control 1, hii
Kaka Humphrey,
ndio dada. Karibu.
hii network yangu mimi sioni screen yako.
Wengine hamuoni?
Naona.
Hapana, inaonekana.
Dada ni nani yako basi. Tupo pamoja jamani, nimesema hivi by default worksheet huwa inakuwa protected, yani kila worksheet inakuwa protected. Haimaanishi kwamba nikija kwa mfano hapa worksheet hii hapa nimechukua mpya, haimaanishi kwamba nitashindwa kuandika kitu, sio hivyo. Nikiklik hapa ni select worksheet yote, alafu nije kwenye format ambayo ni control 1. Unaona nikija kwenye protection inakuwa locked, sio inakuwa protected, inakuwa ni locked, ambayo ni namna fulani ya protection pia. Kwa hiyo kila worksheet huwa inakuwa nini? Inakuwa locked. Tupo pamoja jamani?
Ndio.
Tupo pamoja eh?
Ndio.
Yeah, tuko pamoja tunafuatilia.
Pamoja.
Asante. Sasa kitu ambacho tunafanya, turudi kwenye sheet yetu hapa. Ngoja ni delete, tubakie na sheet yetu hapa. Sasa nakuja na sehemu ambazo nataka mtu nimwachie ni zile zenye njano tu. Hizo ndo nataka nifanye nini? Nimwachie. Kwa sababu by default worksheet huwa inakuwa locked. Naondoa ile locked. Nakuja hapa na select kwanza worksheet yote. Nakuja hapo, nipo kwenye mchakato wa kwenda kuiprotect. Nimeselect yote alafu na control 1. Nikija hapa naondoa hii locked. Umeona hii locked? Sawa? Alafu nakuja nabonyeza okay. Hii inamaanisha kwamba worksheet yangu haiko locked. Haiko locked. Sawa? Haiko locked. Haiko locked. Hebu ngoja tuweke password to test. Tuweke password mama mama. Si unaona inafuta pamoja na kuweka password. Yeah? Kwa hiyo haiko protected licha ya kuweka password, haiko protected.
Ndio.
Oh. Ona mama. Yeah, my lord. Ah, ilikuwa ipo kwenye caps lock. Kwa hiyo hii password ni case sensitive. Okay? Sasa turudi tena hapa na select right click. Haipo locked, si ndio? Sasa cha kwanza unaondoa, yani una select yote alafu ile kwenye kale ka check box ka locked ilikuwa hivi, unakaondoa alafu na click okay. Baada ya hapo sasa ndo unakuja kuchagua maeneo ya kuya lock pamoja na kuprotect. Kumbuka kwamba workbook yangu iko selected, ipo selected. Nabonyeza control bila kuachia, control wala siachii. Alafu Nakuja naondoa hizi hapa, haya maeneo nayaondoa ambayo
Umeshika control hivyo.
Bado nimebonyeza control. Haya maeneo yenye formula ya sorry, ambayo hana formula, ambayo mtu atajaza, ambayo mtu atajaza, haya ambayo nimewekea rangi ya njano. Wewe unaweza kuweka rangi yoyote.
Okay.
Haya nimeyaondoa kwenye selection, si kama unaelewa? Lakini sehemu nyingine zote za workbook zimekuwa selected. Tupo pamoja? Niliselect workbook yote, alafu baada ya kuselect nikaja kuondoa selection kwenye maeneo ambayo mtu atatakiwa kujaza, ili nitakapoenda kulock hiyo worksheet yangu itaenda kulock yale maeneo ambayo nimeyaselect, si ndio? Kwa sababu na
Sawa kabisa.
Hello?
Sawa sawa, ndio.
Naenda tena kwenye control 1. Sawa? Alafu unaona nakuja na lock. Click hapa na click OK. Kwa hiyo manake hii ita apply kwenye zile yale maeneo ambayo nimeselect. Kumbuka kwenye njano niliondoa selection, si ndio? Baada ya hapo nakuja right click sasa protect mama. Haya. Unaona? Kwa nikibadilisha mtu akijifanya mjanja anakuja kubadilisha title si inagoma. Yeye anachotakiwa kucheza ni hapa tu, anaweza akabadilisha hapa na kuweka chochote, si unaona? Huku atabadilisha. Hapa atabadilisha, akitaka kuweka posho ni shilingi 86 ni sawa. Huku kwenye formula hawezi kucheza na formula. Hawezi kucheza na formula. Kwa hiyo mimi nitamkamata huku kama amejaza kitu, aha, nitasema okay, nyie mmezidi 30%. Kwa hiyo nitaangalia huku sehemu tu za kujaza. Ehe. Au kwenye posho ya walimu hapa akiwapa kwa wiki 800,000 na yenyewe inazidi, si ndio? Na yenyewe inazidi. Na haya maneno mtu hawezi kuondoa, si ndio? Maneno, titles, akitaka kubadilisha itamkatalia. Kwa hiyo ataweza kutempa tuna huku kwenye njano. Ataweza kufanyia kazi sehemu zenye njano peke yake. Unaona? Fedha ikiingia nyingi za watoto waliofadhiliwa nini, kwa maana yake pasenti inakuwa ndogo. Si unaona jamani? Pasenti inakuwa ndogo. Kwa hiyo naweza nikasema watenda kazi hawa labda tuchukue milioni 20 hapa. Ehe, hiyo ni support. Kwa hiyo huyu naweza nikampa 900,000. Huyu naweza nikampa milioni 2 mhasibu kwa sababu anatunza fedha. Si unaona bado yani nikapandisha kwa sababu support ni huyu milioni 8 amezidi. Kimpa 5 je? Bado apewe 3. Huyu bado ngoja nimpe 1.5. Sawa. Kwa hiyo inakuwa sijazidi 30%. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambayo unaweza ukaprotect sheet yako au workbook. Unaweza ukaprotect yote, lakini pia unaweza ukaprotect baadhi ya maeneo. Sasa unapoprotect yote, unaweza ukaprotect yote kama umeweka sheet yako ambayo inakuwa na formula 2. Yaani kwamba hakuna sehemu ambayo mtu anajaza, lakini umeweka formula zako kwenye sheet fulani, alafu pengine ukaihide. Kule unaweza ukaprotect, ukaja ukailock yote kwamba kila sehemu ambapo mtu anabonyeza Imletee hivyo kila sehemu. Lakini kama ni template na unatarajia kwamba watu wajaze baadhi ya sehemu, lazima baadhi ya maeneo uyaache, usiya protect kama ambavyo tulifanya. Sawa wapendwa, eh?
Mm.
Sawa sawa.
Ndio.
Alafu nikija hapa unaona formula hizi. Nikiklik hapa hazionekani. Hata hizi hapa nikiklik hapa hazionekani. Yaani naweza na hide pia formula, mtu asione nimetumia formula gani. Sawa jamani, maana haya mambo sinaweza nimetumia labda siku kadhaa na design template. Hiyo ipo kwa watu ambao ni madesigner. Kwa hiyo yani mtu akija hapa anataka kuangalia, kwa sababu inaitwa formula bar. Kwa hiyo nikiklik hapa lazima ingetokea hapa, lakini unakuta haitokei. Kwa hiyo unashindwa kuelewa huyu mtu amefanyaje, hii inajicalculate namna gani? Kwa hiyo unaweza ukalinda pia kazi yako uliyofanya, kwa sababu nimehangaika mwezi mzima natengeza template, Alafu na protect kila kitu, namwachia mtu sehemu ya kujaza, nalinda formula. Akiklik hapo ajui kwamba hii kitu inafanyaje kazi. Kwa hiyo unafanya kwa namna hiyo. Lakini ingekuwa template nyingine, ngoja tuone hapa kama itakuwa hapa.
Kaka Humphrey.
Ndiyo dada.
Hello.
Karibu.
Kabla hujaenda hatua inayofuata. Kwa hiyo unalindaje sasa? Yaani una hide vipi hiyo formula?
Ukija hapa ngoja nikukumbushe. Sasa hapa inanikatalia, nafikiri kwa sababu nimeprotect. Ngoja niondoe unprotect. Nikiklik hapa control 1, si unaona hapa ni hidden. Unaona hidden eh? Unaona checkbook nani note hiyo nani checkbox hiyo. Nimebonyeza kwenye hidden, si ndio?
Ndio.
Yaani inamaanisha kwamba nikiklik hapa haitaonekana kwenye formula bar. Sasa hivi nimeondoa password. Nikiklik hapa si unaona kwenye formula bar inaonyesha formula gani nimetumia, si ndio? Si unaona formula nilizotumia? Sawa? Lakini wakati na protect nikija hapa nikiselect nikaenda control 1 nikiklik hiyo hidden alafu nikaja kui protect na password, inamaanisha hata hizi formula hutaziona, ile hidden ita apply sasa, hata formula hutaziona. Na naweza nikataka haya maneno nika protect lakini nisihide, ila formula nikaziprotect na kuzihide, ili kwamba ukiklik labda maneno mratibu itatokea hapa kwenye formula bar, lakini ikija nikiklik formula, formula haitatokea. Tupo pamoja jamani?
Na je, huyo mtu ambaye anataka ajue hizo formula akienda control 1 akaenda hapo anaweza aka unlock au mpaka wewe mwenyewe?
Haiwezekani. Si unaona ile password nilinani? Kwenye password wakati kabla sijaweka password nilienda control 1 ikagoma. Ngoja uone. Nikiselect hapa control 1, si unaona inatokea eh? Ngoja niweke password. Protect mama mama control 1. Nimebonyeza control 1 hapo lakini haijatokea. Si unaona? Haijatokea. Kwa hiyo mtu hawezi kufanya chochote. Tupo pamoja? Haka
Ndio.
Yeah, ndio.
kamekuwa kagumu.
Tuko pamoja.
Kamekuwa kagumu.
Wengine tunajiuliza kama unaficha kazi kiasi hicho, na duniani sisi ni wapitaji. Umepita sasa na ulishaachia, alafu watu hawawezi wakanani.
Kuficha kuna sababu nyingi ndugu yangu.
Kuficha kuna sababu nyingi. Huwezi ukaruhusu system kila mtu akacheza nayo. Kwa mfano ile template unaweza ukaficha kwa maana
Wengine
Halo? Kuna watu ambao wanaweza wakacheza, watu wataalamu wanaweza wakacheza na hiyo kazi yako, ukajikuta umeingia kwenye shida. Ndio maana ukienda kwenye system za benki zinakuwa na protection ya hali ya juu, otherwise mtu anaweza akaenda tu akacheza kidogo, ukashangaa amehamisha hela kwenda kwa mtu fulani, mteja mwingine, akabadilisha tu ka formula. Si unaona hapo, mimi naweza nikabadilisha hapa kwa mratibu tu hapo, nikatengeneza hapo, nikamodify kwenye sehemu ya mratibu. Ukiweka tu kwenye sehemu ya mratibu hapo, akajiongezea, alafu ikawa haibadiliki kihivyo yani. Sasa ili uweze kutengeneza kitu ambacho na vitu vingine mtu anaweza aka delete labda accidentally, sio kwa kunani, sio kwa kudhamiria, lakini mwingine aka delete kwa kudhamiria. Sasa unaweka sehemu ambazo hazina madhara, kwamba mtu kwa mfano formula ni kitu ambacho unatumia muda mrefu pengine na akili kukitengeneza, eh? Kuandika neno mratibu, nisha protect hapa sasa, na bahati mbaya nilikuwa sija kuandika mratibu. Unaona neno mratibu na kuandika hii formula ni vitu viwili tofauti. Kuandika neno mratibu, sidhani kama unatumia akili. Unatumia akili eh? Eti jamani, kuandika neno mratibu unatumia akili
Ndio, unatumia akili japokuwa ni rahisi.
Naandika tu.
Inatumika akili kidogo tu.
kidogo? Haya, kuandika hii formula
Eh,
Katika akili, lakini si katika sensitivity ya ukubwa huo tunaowekea kanuni.
Okay, sawa. Hii formula ya hapa juu,
yeye inahitaji akili kweli.
Ndio unatumia akili sasa.
Okay, labda tuseme unatumia, yani unafikiria, labda niseme unafikiria zaidi, si ndio?
Sawa.
Yeah, kuandika neno mratibu haufikirii sana, lakini kuandika formula utatakiwa kufikiria sana, si ndio?
Yes. Yes.
Sasa kitu ambacho nafikiria sana lazima ukilinde. Lazima ukilinde. Kuna formula nyingine unaweza kuandika formula yani ni ndefu, au language fulani ya kufanya kazi fulani ni ndefu. Sasa lazima uilinde na maprograma. Sasa hapo unakuta mtu mwingine ndipo ambapo anapata kula. Lazima alinde, si ndio? Lazima alinde. Kuna sehemu nyingine hata linda, kuna sehemu nyingine anaweza kulinda, lakini pia kuepuka mtu kunani. Unajua kuna watu ni watundu sana. Ni design ile template ya ripoti ya mwezi ile. Yaani kuna mtu unakuta anaongeza row anajiongezea, mwingine sio anafanya hivi. Yaani nikaja sasa wakati na compile report unashangaa report inagoma, kumbe kuna watu wametempa. Sasa baadaye nikasema ngoja nikazie. Kwa hiyo nikaweka tu hizo protection. Unaweka protection, mtu hawezi kuongeza chochote. Kuna sehemu nyingine utaweka, unaweza kuruhusu mtu akopi au mtu asiweze kukopi, mtu kuongeza row au mtu asiweze kuongeza row. Hiyo pia unaweza ukaruhusu hapa kwenye hii option unapo protect, unaona kuna hivi vitu una protect, unatakaje eh? Kwamba aweze kuselect locked cells, asiweze, yani hizo ndio option, aweze kuongeza column au asiweze, aweze kudelete au asiweze. Ni wewe unampa mamlaka. Kwa hiyo nitaomba mtaenda kufanya mazoezi, hapa kwenye kuprotect password haina shida, lakini namna ya kucheza na hizi, je, kuformat cell, kuinsert c column, eh? Kwa hiyo hapa unamwambia mtu, unaruhusu mtu aweze kufanya kitu fulani na asiweze kufanya kitu fulani hapa. Labda anaweza akasema kwamba aweze kuinsert column. Haya, hapo. Aweze kuinsert row hapo. Aweze kuinsert hyperlink hapo. Okay, naomba tuishie hapa. Sijui kama nitapata password, lakini chochote naomba wewe kwa sababu tuna Excel, tuna faili nyingi za Excel. Nitaomba ufanye mazoezi ya kuprotect baadhi ya sehemu.
Alafu next time tutaanzia hapo. Kama kutakuwa na shida basi tutapitia kidogo, ila naomba utafanyia mazoezi namna ya kuprotect baadhi ya sehemu.
Protect.
Kuprotect sheet nzima haina shida, unakuja right click una protect, lakini baadhi ya maeneo hiyo kidogo inakuwa ni tricky. Okay. Toka hapo kija kwenye ramani yetu, tulikuwa tuko wapi? Hapo, si ndio?
Protecting sheet.
Yeah. Tupo kwenye kuprotect. Sasa tunaenda kwenye hyperlinks. Tunazifahamu hyperlinks?
Hapana.
Hatuzifahamu eh?
Hapana.
Ndio.
Okay. Hyperlinks. Tuje hapa. Ngoja ni stop share, alafu share tena. Nije hapa. Hyperlink. Hyperlink ni linki ambayo inakupeleka mahali fulani kwenye worksheet fulani. Kwa mfano naweza nikatengeneza, unaona sheet zangu hapa chini eh? Umeziona?
Ndio.
Naweza nikatengeneza either nikaweka kabutton fulani au kwenye cell yoyote nikaweka hyperlink ikanipeleka kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano sheet ambayo ipo hapa ni sheet gani ambayo nimefungua? Ni sheet gani? Zipo sheet nne, nimefungua sheet gani?
Budget.
Budget, kwa sababu nikiklik unaona ni budget.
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 Sasa mimi naomba niongeze ili unielewe vizuri, naomba niongeze sheet nyingine hapa. Alafu hii sheet hapa ngoja niweke vitu, ngoja niweke rangi, niweke rangi yote, niziwekee rangi nne tofauti. Alafu sasa nataka hii hapa inipeleke kwenye budget, yaani nikikliki hapa inipeleke kwenye budget. Ngoja niandike budget kabisa, alafu staff development, hii hapa nipeleke kwenye office meals, hii hapa nipeleke kwenye office items. Hii rangi labda hainani sana, ngoja. Tunaona eh? Kutengeneza si ni kitu cha kawaida, si ndio jamani eh? Sasa nataka nikibonyeza hii budget inipeleke kwenye budget. Nikibonyeza staff development inipeleke kwenye sheet hii, ifungue hii. Nikija nikibonyeza office meals ifungue hapa. Nikija nikibonyeza office items inipeleke hapa. Sasa kitu gani kitafanya hayo yote? Inaitwa hyperlink. Nawekaje hyperlink? Nakuja hapa right click, umeona link eh? Link. Alafu nakuja place in this document hapa, place in this document hapa. Nataka nikikliki hapa kwenye budget nipeleke kwenye sheet ambayo inaitwa budget.
Na click OK. Unaona ina kamstari hapo chini, imepigia mstari hiyo budget, si ndio? Si ndio jamani?
Ndio.
Haya, hiyo manake inakuambia kwamba kuna link. Ni sawa na ukienda kwenye mitandao, ukiona sehemu neno limekuwa underlined, mara nyingi inakupeleka unapoclick inakupeleka kufungua kitu kingine. Haya, nakuja hapa right click, naenda kwenye link, tayari ipo kwenye place in this document. Kwa hiyo nakuja kwenye staff development. Okay, right click, link, tayari ipo kwenye place in this document. Nakuja kwenye office meals. Okay, nakuja right click, link, tayari ipo hapa. Nakuja kwenye office items. Okay, ngoja niongeze.
Kaka Humphrey,
Ndio dada.
mimi sijaelewa unaendaje hapo kwenye nini hyperlink, yani naona tu hiyo nani nini hiyo box inatokea, lakini hebu urudie kidogo. Remove hyperlinks. Sorry for kuwarudisha nyuma.
Okay. Ngoja. I remove. Imeniondolea na rangi. Okay, ina shida. Sawa, situko hapa. Situko hapa jamani, eh? Situko hapa. Kitu ambacho nataka kukifanya ni kama kuna wakati nimetoa ile video ya training instructions, unakumbuka nilionyesha kitu fulani hivi, ukibonyeza kilikuwa kinakupeleka huko. Zile ni hyperlinks, ikawa inaonyesha zile graphs kama mnakumbuka. Sasa hii sheet yangu labda sheet 1 naweza nikairename nikaita ba dashboard kama kule nilivyofanya, nitumia hyperlinks. Nataka nikiklik hapa inipeleke kwenye budget, si ni budget? Nipo kwenye dashboard, nikiklik staff development nipeleke hivyo hivyo kwenye staff, nikiklik hapa nilete huko. Kitu ninachokifanya na right click hapa, right click, alafu nakuja link, alafu unaweza kukuta imefungua namna hiyo, lakini wewe unakuja kwenye hii ya pili hapa kwenye place in this document, hakikisha kwamba una select hiyo. Ukisha select hiyo itakuonyesha majina ya sheets zako hapa. Unaona kuna budget nini. Kwa sasa na link hii budget na hii budget hapa, okay. Na utaona imebadilika hapa. Na right click hapa na kuja link hii staff development na hii hapa staff development. Okay. Click hapa, link hiyo office meals na hii office meals. Okay. Click hapa, link office items na office items. Okay. Sasa maandishi yamekuwa madogo, nataka niyakuze na click hapa. Kwa hiyo nakuwa na select kila kitu hapa kwenye hiyo column. Nakuja hapa labda naweka 20 na bold. Ukitaka kujua kama hyperlink imefanya kazi, nakuja hapa. Unaona kamkono hapo. Kwa hiyo nikija hapa nikiklik itanipeleka kwenye budget. Narudi hapa. Nikija hapa nikiklik inapeleka kwenye staff development. Unaona kabisa hapa. Nikija hapa nikiklik inanipeleka kwenye meals. Nikija hapa nikiklik inanipeleka kwenye office items. Kwa hiyo ilitakiwa na huku natengeza hyperlink, nikiklik inanirudisha tena huku. Sawa? Labda hapa ningeweka niweke ka kitu ambako kanaitwa labda hapa labda niweke niandike to dashboard. To dashboard board.
To dashboard hiyo. Naitengenezea hyperlink ili nikifika kwenye budget inirudishe kwenye dashboard. Kwa hiyo na link inirudishe kwenye dashboard. Okay. Haya, turudi tena pale kwenye dashboard, si hapa. Naenda hapa na click inanipeleka kwenye budget. Nikiclick inanirudisha kwenye dashboard. Hizo ni hyperlinks. Na nikitaka iende kwenye sheet nyingine hii to dashboard, naweza nikaicopy tu hapa. Hapa Control C, nakuja na hapa naiweka dashboard, nakuja kwenye hapo naiweka, nakuja kwenye office items naiweka. Haya, narudi kwenye dashboard yangu. Nikiclick budget inanipeleka hapa. Nikienda hapa inanirudisha. Staff development inanipeleka hapa. Alafu hapa inanirudisha. Sasa naweza nikaficha hizi sheet zingine zote nikabakiwa na hii dashboard, ili nikiwa na click mtu ataona itakuwa inafungua hizi lakini zenyewe hazionekani. Nafanyaje? Mtu anikumbushe?
Samahani, kabla hujaenda mbele hapo kwenye kuchange kwenda kwenye dashboard na hizo items. Unaweza ukarudia kidogo
Kutoka kwenye
hapo ya inavyo reverse kwenda huku na kule, na ambavyo umeseti hiyo dashboard na ukiclick na kupeleka huku,
sasa tunarudi, itabidi turudi tena kule alipouliza mama mchungaji.
click tena na kurudisha. Sio nyuma sana, sio nyuma sana, ni kidogo tu.
Aha. Hapa niliclick, kumbuka tulikuwa hapa kwenye dashboard tukatengeneza hyperlink hapo, si tuko pamoja? Tukakliki kwenye budget, si ndio? Tupo pamoja eh?
Yes.
Ndio.
Sasa hii hapa haikuwepo tu dashboard hii haikuwepo. Haikuwepo.
Okay.
Sasa tukasema kwamba ukikliki hapa lazima utengeneze tena hyperlink ya kukurudisha kule kule kwenye menu yako au dashboard, si ndio?
Okay.
Dashboard au menu labda tungeita, si ndio? Ndio maana nikaweka to dashboard na yenyewe sasa nikaiwekea linki, una kliki na kurudisha hapa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hapo unakuwa una right click ndio inatokea utengeneze hiyo hyperlink au ulifanyaje ili option itokee?
Una right
Una right click tu kwenye cell.
click kwenye cell, right click link, alafu unachagua hiyo seli, ukiibonyeza ikupeleke wapi, ndio hiyo hyperlink.
Sawa.
Haya mengine ni manjonjo na kuleta, yani unaweka okay hapa ili mtu ajue kabisa okay ni budget, ili nikificha hizi zingine mtu akija tu hapa akiclick budget mpeleke kule, wakati hizi nyingine hazionekani. Na nazifichaje hizi zingine kama mnakumbuka? Nafichaje? Right click hide, si ndio? Ndio hivyo eh? Ndio hivyo, ili nibakie na hii. Haifanyi kazi, haifanyi kazi. Kwa hiyo sasa hizo uzi au hide kwa namna hiyo, nita right click hapa, nitafanya natakiwa ni hide zote, nime unhide zote. Ninachotakiwa kufanya na kuja kwenye faili kama mnakumbuka, more options, na kuja kwenye advanced. Mnakumbuka ilikuwa kwenye module ya kwanza, naenda kwenye display options for this worksheet. Ni kweli hapana, itakuwa hapo, itakuwa mahali fulani. Hii hapa display options for this workbook. Nakuja hapa kwenye show sheet tabs na ondoa hii. Oh, Hapa nimekosea, itakiwa hivi. Ilitakiwa ile ya dashboard ndio ibaki. Kwa hiyo itakiwa nifanye hivi. Hapa advanced, nije kwenye display options for this workbook hapa. Anasema display option for this workbook, hapa niondoe. No. Display option for this worksheet hapa iwe dashboard. Alafu nimeondoa show sheet tabs. Nikiklik okay. Okay, bado inagoma. Nafikiri inatakiwa nirudi hapa, sawa. Itakiwa nirudi kwa hiyo button. Sasa tunaona worksheet nyingine zimefanya nini? Hazionekani. Na naweza nikaondoa mistari, nikaja view, nikaondoa grid lines kama tulivyofanya. Haya, na click kwenye budget. Narudi hapa. Na click hapa. Unaona kule chini hazionekani hizo sheets zako. Na click hapa. Narudi hapa. Na click hapa. Narudi hapa. Sawa wapendwa?
Ndio.
Sasa haya mambo ya kompyuta huwa utaelewa vizuri baada ya kuchukua muda wako na wewe kuyafanyia kazi. Lakini hapa kuna vitu vingine huwezi kuvikamata hapa hapa. Ndio maana kuna video tunazituma ili kwamba kabla ya session inayokuja, na tuliacha siku moja kabla, ili kwamba usimlishe mtu vitu vingi ukamrundikia, lakini umpe muda angalau wa kuweza kurevise. Yeah. Kwa hiyo ukienda utakuta kwamba ni kitu rahisi, na naomba ujaribu. Ukijaribu afu ukikwama, tukija wakati mwingine tukikutana inakuwa ni rahisi sana. Okay, tutoke hapa turudi tena kwenye ramani yetu, tuone tuko wapi kwenye ramani. Tumemaliza hyperlink. Tumalizie na kitu rahisi cha basic Excel shortcuts. Hii itatumia muda mfupi sana. Itatumia muda mfupi, ni kitu rahisi tu. Hizo ndo shortcut ambazo tutaenda kuziangalia kwa leo kwa dakika chache. Mnaziona eh? Tunaziona jamani?
Yeah, inaonekana basi.
Ya kwanza inasemaje?
Ndio zinaonekana.
Naomba nani anisomee? Fabian.
Control A,
Aha.
select all.
Yeah, kwa hiyo ukibonyeza Control A manake una select all kwenye Excel hapo, eh? Nyingine?
Control B, bold. Control C, copy. Control D, fill down. Control F, find. Control G, go to. Go to ndo nini?
Go to.
Control H, Replace.
Go to.
B.
Go to.
Ah, go to. Control H, replace. Control I, italic. Control K, insert hyperlink.
Control K insert hyperlink, si ndio? Naomba tutaanzia hapa hapo kwenye Control K, sawa? Kwa sababu tumezungumzia hyperlink. Kwa sababu tumezungumzia hyperlink, tuanzie hapa hapo kwenye Control K. Kuinsert hyperlink nimesema una right click, unakuja hiyo link huwa inakuwa hapa, lakini mimi natakiwa nichague hapa place in this document hapa, alafu nachagua. Sasa hapa umeona nabonyeza Control K, si nimefika pale pale, si ndio? Umeona nimefika hapa kwenye hii dialog box ya insert hyperlink.
Badala ya kwenda right click link, mimi nimebonyeza Control K. Sawa? Haya. Ehe, alafu kuna control tunaanza na A. Ngoja ya nije hapa ni stop sharing, alafu ni share document nyingine hapa. Tunaiona hiyo Control A, Control A manake ni select all, si ndio?
Ya, inaonekana.
Nimebonyeza Control K hapo. Yaani manake na select worksheet yangu yote. Lakini nikiwa kwenye hii table hapa, kwenye cell yoyote nikabonyeza Control A, ita select table peke yake. Sinaona kilichotokea? Nikiklik nje ya table, kama nikiwa na
Kikliki nini?
Nikiklik nje, kama nina table, nikiklik nje ya table nikabonyeza Control A, nikabonyeza Control A ita select hiyo nani, the entire worksheet. Lakini nikiwa kwenye table yangu A, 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 tunaanza na A, letter A.
Control E.
Control A.
Control A nje.
Control A, nabonyeza Control A na select worksheet yote. Ila nikiwa kwenye table, sehemu yoyote kwenye table nikibonyeza Control A ita select table 2. Sio kama unanielewa? Haita select sheets zingine kwenye hii nani, haita select cells nyingine kwenye worksheet yako. Ita select cells ambazo zipo kwenye table tu. Hata nikiapply hapa, au ngoja tuandike, tuweke kitu fulani hapa ili kwamba unielewe. Niweke maandishi yoyote hapa. Ngoja nibadilishe nani hapa. Sasa nikibonyeza, unaona kasa yangu, unaona ipo nje ya table, si ndio? Iko nje ya table. Nikibonyeza Control A manake inachagua table na hapa kwenye haya maandishi. Nikibonyeza sehemu nyingine Control A inachagua sheet nzima. Haya, nikija kwa mfano nikiapply rangi, unaona hata yale maandishi ambayo yako nje ya table, si unaona na yenyewe yame nani? Yamekuwa colored, si ndio? Nikiundo Control Z nimeundo. Lakini nikija popote hapa kwenye table yangu, kwenye cell yoyote, nikibonyeza Control A ita select tu table yangu. Hata nikiweka rangi, si unaona inaweka tu kwenye table, haitaweka huku. Kwa hiyo ukiwa kwenye table ukibonyeza Control A ina select table yako nzima. Lakini ukiwa sehemu nyingine sio kwenye table, Control A ina select the entire sheet. Okay. Kwa hiyo Control A manake una select all. Na hii sasa sio kwenye Excel peke yake, hata ukiwa kwenye Word ukibonyeza Control A ina select kila kitu kwenye Word document yako. Hata ukiwa na peji 200 ita select zote, kila kitu. Okay. Sasa tuje nyingine ni Control B, si ndio? Tumeanza A alafu tunakuja B, si ndio? Control B ni shortcut ya kubold. Ngoja ni select haya maneno yangu. Alafu nikabonyeza Control B. Unaona? Control B nimebold. Nikibonyeza tena Control B narudi kwenye, yani kuwa kwenye hali ya kawaida. Control B na bold, nikibonyeza tena Control B narudi kwenye hali ya kawaida. Alafu badala B kuna Control C, si ndio? Control C ni kucopy, hiyo tunafahamu. Nikisha select Control C na copy.
Tukitoka C tunakuja nini? Control, tunakuja control D, si ndio? Si ndio jamani?
Ndio.
Control D. Ngoja niende sehemu nyingine kwenye sheet nyingine. Hapa naandika kwa mfano neno test. Tumeona hiyo neno? Umeona neno test eh? Eh?
Ndio.
Haya. Na click hapa. Nabonyeza control D. Wala space, si ndio? Control D. Nabonyeza control D tu. Kwa hiyo ukibonyeza control D ina duplicate. Ila inatakiwa iwe chini ya ile cell ambayo ina nani yako, ina text. Kwa mfano hapa nikiandika mama, alafu chini yake nikabonyeza control D inatokea. Sawa? Control D. Wala sija paste. Ninge paste, ukitaka kupaste kitu lazima ukopi. Kwa hiyo ingekuwa ni kukopi ninge click control C. Na ungeona hapo nimepaste, lakini wala uoni. Si unaona hapo ukikopi na kunakuwa na vinani vinazunguka kwenye hiyo nani yako, lakini wala sija copy. Nimebonyeza control D, enter, control D. Kwa hiyo unaweza sasa ukiwa unataka kitu kirudie hivi unapoteza muda, labda kwenye seli 20 unapoteza muda. Unachofanya unaandika sehemu moja. Baada ya hapo una select, labda nataka hiyo ijirudie hadi hapa. Oh, no. Na select hapa. Alafu control D. Yaani naandika neno moja hapa baba. Alafu nataka hii baba lijirudie hadi hapa kwenye row ya 15. Kwa hiyo na select hapa alafu control D. Nyingine ni control, ikitoka D ilikuwa inafuata control nini? Control nini?
Control F.
Control F. Control F. Labda tuchukue hapa chini labda kuwe na au hapa katikati ya tubadilishe jina tuite Hamisi labda mfano Hamisi. Labda una document kubwa ina vitu vingi, nataka nitafute Hamisi, yani information za Hamisi. Kwa hiyo popote pale kwenye worksheet yako, popote kasa yako ikiwa popote, utabonyeza Control F, find Hamisi. Unaona inakuleta hapa, imekuleta hadi hapa kwenye Hamisi. Inakwambia kabisa ni seli gani? Seli ya A9. Si unaona Hamisi ipo kwenye seli ya A9. Na nafikiri nikiklik hapa Hamisi, oh, sorry. Sidhani kama ya tayari inakuwa imenipeleka. Kwa hiyo hapa naweza nikafunga hapa. Naweza nikafunga. Kwa hiyo hata ningekuwa na document kubwa, labda tuchukue, ngoja tuchukue hii tuizalishe iende huko chini zaidi, ili tuivute labda hadi sijui ngapi, 600, alafu labda jina hapa tuite Debora. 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 Cha msingi unapofind usikosee.
Niko hapa. Sijui Debora yuko wapi kwenye hii taarifa zake ziko wapi, na sheet kubwa ina information nyingi. Kwa hiyo nakuja Control F Debora, Debora H find. Si unaona amenipeleka hadi kwenye row ya 661 ambayo ndo Debora yupo. Kwa hiyo sasa hapa naweza nikabadilisha, au Debora alikuwa ni female, naweza nikache weight yake ni si ngapi, nabadilisha information. Hiyo ndo kazi ya Control F. Nyingine ni Control H, si ndio? Control F alafu kuna Control G, si ndio? F G. Control G, nikibonyeza Control G inaniambia go to. Unaona? Mnaona nilikuwa wapi jamani? Nilikuwa nipo sehemu nyingine, nilikuwa kwenye workbook ambayo inaitwa students. Si unaona hapa juu eh? Kwa hiyo nikaja nikabonyeza Control G. Control G ni go to. Go to. Sasa hapa nikija go to, labda go to, labda nikichagua dashboard. Hii dashboard ipo sehemu nyingine kabisa. Haipo kwenye nini? Haipo kwenye workbook yangu ya students. Kumbuka hii ipo kwenye workbook ya budget. Nikiklik hapa inanipeleka workbook ya budget. Tunaona mambo yalivyo. Lakini nikifunga, ngoja workbook ya budget nifunge, alafu niko hapa Control G. Tulikuwa tuko hapa. Yeah, tulikuwa tuko hapa Control G. Kwa hiyo haitaonyesha hiyo kwa sababu nimefanya nini? Nimeifunga. Kwa sababu nimeifunga. Lakini Control G unaweza ukaitumiaje? Control G nikija hapa nikabonyeza Control G, kuna kitu kinaitwa special hapa. Nikiklik special napata hivi vitu hapa. Unaona? Last cell. Haya. Labda tuje hapa Control G paste special, ngoja tuende hapa last cell. Hapana, sio kitu ambacho nakitaka. Lakini Control G ukija kwenye special kuna vitu vingi hapa ambavyo tutakuja kuviona baadaye. Kuna formula, unaona kuna si nini notes, row difference, kuna last cell, viko hapa. Baadaye tutakuja kuviona tutakapoenda kwenye hatua nyingine. Baada ya Control G kuna Control H. Control H inatumika kwa ajili ya kureplace. Kwa mfano, kwenye dokumenti yangu nakuta kuna neno moja limekosewa. Unaona hapa kuna mtoto anaitwa Jesse. Umeona jamani Jesse? Lakini nakuta labda kwenye dokumenti yangu ambayo ina row 10,000 Jesse imejirudia labda hata mara 300 imejirudia. Nikaja kugundua badala ya kuandika nani John, mimi nikawa nimeandika Jesse. Sasa hauwezi ukaenda labda kwenye Jesse hapa nikafuta. Labda kwenye Jesse hapa naandika John. Naitafuta tena Jesse, kwenye Jesse naandika John. Ukiona mtu anafanya hivyo unamhurumia tu, ujua tu kwamba huyo mtu ana uchache. Kitu ambacho tunafanya, unabonyeza Control H, find what, find what.
Unasema na find Jesse. Ehe, hii Jesse na replace na nini? Na replace na John. Yaani kwenye Jesse naweka John. Alafu nabonyeza replace all. Oh, kitu gani tena? Au nimekosea nani? Hapana. What? Ngoja. Control H. Natafuta Jesse na replace na John. Imekubali. Nimebadilisha items 120. Kwa hiyo sasa ningekuwa nabadilisha moja moja, ngoja nirudishe Jesse, ningekuwa naweka John, alafu naenda tena kwenye Jesse naweka John. Aisee, mtu atasafiri, yani ataenda si wapi, atakukuta wewe unafanya hivi. Kama mimi nilivyosafiri leo, nimetoka Mwanza, nimetumia dakika 45. Yaani na hakika kabisa dakika 45 tena na zaidi, wewe utakuwa unafanya hicho kitu kwa sababu ya uchache. Ndio maana tunajifunza hapa. Kwa hiyo unatumia replace, find and replace, not to replace, find and replace, ambayo shortcut yake ni Control H. Kwa hiyo Control H naitumia kwa mfano kwenye pia Justice, labda naweza nika replace na Jemima, labda replace. Unaona ziko 181. Kwa hiyo imeondoa majina Justice 181 ikaweka Jemima. Hiyo ndo kazi ya Control H. Baada ya Control H inakuja Control E F G H I. I ni rahisi. Control I ni italic. Labda nichague vitu vichache tu hapa, alafu nabonyeza control, sorry, nimebonyeza control 1 hapa, nabonyeza control I, si unaona inakuwa ni italic. Nikibonyeza tena control I inarudi kawaida. Alafu nyingine ilikuwa ni control, okay, ya mwisho ilikuwa control K, ambaye control K tayari tumeshaifanya. Okay. Sasa tukirudi kwenye plani yetu ya leo, turudi kwenye plani yetu ya leo, tuangalie tumeenda kiasi gani. Format cells tumemaliza, si ndio? Si ndio jamani? Row height and column width tumefanya. Protecting sheets tumefanya. Hyperlinks tumefanya, na tukamalizia na basic Excel shortcuts. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa, na pia muda wetu umeenda sana. Naomba nipate feedback labda watu wawili tu. Je, tunaonaje? Tunaonaje session ya leo? Tunaionaje session ya leo jamani?
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, session imekuwa nzuri binafsi na imekuwa ni ya kutumia akili zaidi. Kwa hiyo endelea kujifunza, lakini ya imekuwa nzuri, endelea kujifunza, lakini imekuwa ya kutumia akili zaidi kama ile ambayo tulikuwa tunasema kwamba vingine sio vya kutumia akili. Naamini vyote akili inatumika, ila nyingine inatumia akili zaidi.
Kiwango unafikiria zaidi.
Yeah, nafikiria zaidi.
Yeah.
Yeah.
Ya, tunapoenda huko mbele tunatumia zaidi kufikiria, na pengine kama mkiona kwamba tupunguze hizo steps, vitu vya kujifunza, Maana tukipanda juu huko baadhi ya vitu vinakuwa vinahitaji kufikiria zaidi.
Thank you.
Pia tunaweza tukapunguza. Nitahitaji maoni yenu pengine tu, kwa sababu lengo sio kukimbia.
Shalom.
Lengo kujifunza vitu vichache. Unaona vitu hivi ni vya muhimu, lakini unajifunza vichache, ila ukishavielewa unakuwa umevielewa. Eh? Na unapotengeza document, yani kama kweli mtu unajifunza, yani hata mtu anaona kabisa huyu mtu anakuwa amebadilika katika jambo fulani tofauti na namna alivyokuwa anafanya zamani. Ila kama pia tunaenda sawa, basi haina shida. Niliona Esther alinyosha mkono. Esther, ndio dada.
Brother Humphrey. Kwa kweli hii somo la leo muhimu, especially hapa kwenye
Oh, karibu, umepotea. Halo? Naona Esther amepotea. Kuna mtu mwingine jamani anaweza akasema chochote ili tufunge sasa? Naona Esther amepotea. Kuna mtu ambaye ana jambo? Naona watu wameondoka wengine. Okay, basi ninaomba tuishie hapa maana naona watu wamekuwa kimya. Naomba tuishie hapa kwa leo.
Yes.
Tutaendelea kesho.
Haya kaka.
Naona kuna mtu Haya, asante sana.
Asante sana.
Mungu awabariki.
Amina.
Nitatuma hii video
Amen.
Yeah, more practice is needed For us.
kabisa. Yani unahitaji sana kufanya mazoezi, lakini pia video unaweza ukairudia, na pia usiache kusubscribe jamani, eh? Na kuna akaunti mbili kama umegundua, kuna akaunti inaitwa Humphrey na kuna nyingine inaitwa Js Computer Genius. Tafadhali subscribe kwenye hizo account, kwa sababu pia ile Humphrey nitaanza kurusha vitu, lakini nimelenga yenyewe global zaidi.
No, sawa.
Haya, asanteni sana, Mungu awabariki.
Amen.